Sabaoth na Hatima Yake. Katika kipindi hiki kilichopo na sisi leo tupo hapa na hawa vijana, na mada iliyopo mezani ni vijana na upambanaji. Na hapa tupo na hawa wapambanaji wawili, watajiintroduce wao kwamba ni nani na wana nini cha kutuambia. Tuanze kwanza na dada yetu. Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Muyene Steven Mngazija.
Okay. Na kaka hapa.
Asante. Kwa majina mimi naitwa John Kichwa Ngurumo.
Kama ulivyomsikia, huyu ni Bwana John Ngurumo, Kichwa Ngurumo, na hapa tupo na dada yetu mpendwa Muyene Steven. Karibu sana, karibuni sana. Sasa nyinyi ni wa vijana na vile vile ni wapambanaji, si ndio? Mm-hmm. Sasa katika upambanaji wenu mnaweza kutuelezea kidogo mnalichukuliaje hili swala la upambanaji kama kijana? Je, kijana inampasa awe ni mtu ambaye ni mpambanaji au inampasa kijana awe ni mtu ambaye ametulia tu, hana mawazo ya kuwa mpambanaji?
Okay. Kwanza kabla hatujaenda kumwelezea kwamba kijana anapaswa apambane au asipaswe apaswi kupambana, kitu ambacho lazima kijana anapaswa kuelewa ni nafasi gani aliyoko nayo. Tunapozungumzia kijana tunamaanisha nini? Ni level gani ya mwanadamu? Tunapozungumzia kijana tunamaanisha ni level ya mwanadamu. Ndio maana kuna watu waliitwa vijana lakini leo sio vijana tena. Kwa maana ni level ambayo ukiingia kuna mambo unakutana nayo, kuna mambo ambayo yanafungamana na hiyo level. Na tukiangalia hata kwenye maandiko, Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu akiwa kijana. Unaweza ukaniuliza maswali kwamba wewe ulijuaje? Lakini tazama, Adamu ameumbwa na Mungu, alafu amekaa bustanini na Mungu anamfanyia msaidizi. Na kwa kawaida, yani kwa kawaida yetu, kuoa huwa tunaoa kwa tukiwa kwenye level gani? Si tukiwa vijana. Ikiwa mtu kuna mwingine anaweza akasema mimi nimeoa nikiwa mzee. Hizo ni inawezekana. Lakini haimaanishi kwamba ndio watu wanaoa wakiwa wazee. Kwa hivyo Mungu alimuumba Adamu akiwa kijana. Hakumuumba akiwa mtoto. Hakumuumba akiwa mzee. Katika level za maisha kuna level kama nne au nani, level za mwanadamu kuna level kama nne au tatu ambazo ni kubwa, ni level tatu. Lakini tukizungumzia na hii ya nne, inaweza ikawa ina nani sana. Mtu anakuwa mtoto. Unapokuwa mtoto automatically kuna mambo yanaambatana na utoto. Yaani mtoto amezaliwa kwa mama, atalelewa kwa mama. Na anapokuwa analelewa kwa mama, ana mambo ya kujiamulia mwenyewe. Analelewa na wazazi wake. Hata shule, anaposoma shule, huwa hawezi kuamua hata yale masomo kwamba mimi nitasoma si somo hili na hili. Kwa sababu gani? Kuna level hajaifikia. Ile level ambayo inampa yeye kufanya maamuzi. Ile level ambayo sasa ndio Mungu aliipointi akijua kwamba hakuna mwanadamu mwingine duniani. Na hakutaka kupoteza muda, kwa sababu alijua kabisa kwamba nikimuumba Adamu kulingana na vile ambavyo navitaka vitokee, na stahili ni muumbe akiwa kijana. Ndio maana amemuumba, alafu akampa hapo hapo bustani ya ilime. Amemuumba alafu akampa hapo hapo mke. Inamaanisha ni mtu ambaye ana nguvu fulani ambayo inampa kuanzisha mambo. Kwa hivyo tunapozungumzia swala la kijana, tunamaanisha msingi wa mwanadamu, msingi wa mwanadamu. Sasa mimi kama mimi naanza maisha, alafu nisipambane, inakuwaje? Lazima niwe na jambo ambalo nitaliwekea msingi wa maisha yangu.
Sawa sawa, nashukuru sana, nashukuru sana. Dada yetu Muyene, una kipi cha kuongezea katika hilo? Unakubaliana kwamba kijana anampasa awe mpambanaji? Kwa sababu kaka yetu amesema pale kwamba kama vile ambavyo Adam aliumbwa akiwa kijana na akapewa mke na akapewa bustani ya kutunza, hivi vyote vinaonyesha kwamba alikuwa katika hali ya upambanaji. Je, unakubaliana na hayo?
Ndio.
Kwamba lazima kijana uwe mpambanaji, kwa sababu hata Biblia imeandika kwamba nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo kijana lazima uwe mpambanaji.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yes. Kwa hiyo nguvu ambazo Mungu amekupatia kama kijana inakupasa uwe ni mtu ambaye ni mpambanaji. Okay, sawa sawa. Kama kijana inakupasa uwe ni mtu ambaye una maono fulani, au unabidi tu uende kwa mwelekeo wa upepo jinsi unavyoenda, maisha yatakavyokuwa ndo hivyo hivyo, au inakupasa uwe na uzingativu kwamba mimi nina malengo haya, ninataka nifikishe maono haya?
Kijana inakupasa uwe na malengo. Ukiwa na malengo uta focus kwenye kile kitu ambacho unakitazamia, na hayo malengo kwanza uyapende ili uweze kuyatimiza. Ukimwangalia Yakobo wakati yuko kwa Ibrahim, kwa Labani, alichunga ile miaka 7 kwa sababu ya yule binti. Alikuwa yule binti hampendi, asingepambana. Akarudishwa tena miaka 7, akakubali. Kwa hiyo kama kijana lazima ufocus kwenye yale malengo yako kwa upendo, uyapende, then uwekeze nguvu pale.
Sawa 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 sawa. Bwana Ngurumo, kijana mwingine atasema kwamba bwana, mimi sitaji kuwa na maono wala malengo, yaani Bwana atakavyosema ndo hivyo hivyo. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Kulingana na nafasi ya kijana, ni nafasi ambayo ni mwanzo wa maisha ya mtu. Kama tulivyozungumza kwamba mtoto anaweza akaamuliwa mambo, lakini anapoamuliwa mambo, hata kama wazazi wako na uwezo kwa kiwango fulani, lakini itamlazimu tu huyu mtoto inapofika kwenye level ya ujana au atengeneze maisha yake mwenyewe. Sasa inapofika kwenye level ya ujana, ile ndo mahala ambapo msingi wa mwanadamu wa hatima ya mwanadamu unapoanzia. Kwa hivyo hapo ndipo anapotakiwa afanye kuweka ule msingi. Mfano, anataka kujenga gorofa. Huwezi kujenga gorofa hujaweka msingi. Na pia unapoweka msingi, ule msingi unaoweka ndio utakaoamua ujenge nini. Ukiweka msingi wa matope, inamaanisha wewe nyumba unayostahili kujenga hapo ni ya matope. Kama unategemea kuja kuwa mtu fulani hivi ambaye umeinuliwa, lazima uanze kuweka huo msingi kulingana na kile unachokitaka. Pengine mimi nataka kuwa dokta, pengine mimi nataka kuwa mwalimu, pengine mimi nataka si kuwa mfanyabiashara mkubwa. Yaani vile unavyotaka kuwa baadaye, anza kuishi sasa hivyo, kwa sababu huo ndo msingi. Yaani ni kama mtu anataka kujenga gorofa, anaanza msingi hapo ambao unachora ramani ya gorofa yenyewe. Lazima uwe na hiyo ramani, lazima uwe na huo msingi. Kwa hivyo kama kijana ni lazima awe na msingi, na inategemea msingi wenyewe unawekaje. Mwingine anaweza akataka labda kuwa mtu fulani mfanyabiashara, halafu anaweka msingi ambao haumpeleki huko. Kwa hiyo yani kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, ule msingi wako lazima huo msingi uendane na kile unachokikusudia. Yeah. Usije ukaweka nyumba ya vyumba viwili halafu baadaye unataka uvune gorofa, haiwezekani. Yeah.
Sawa sawa. Yes, kwa hiyo tumejifunza hapa kwamba kijana inakupasa uwe na malengo. Na maono hayo au malengo hayo ambayo unataka kuyatimiza, anayekusaidia kubeba hayo maono sio mwingine ila ni wewe mwenyewe, si ndio? Kama vile ambavyo Bwana akamuuliza nabii wake, unaona nini? Naye akajibu kwamba ninaona ufito wa mlozi. Ilikuwa ni swali ambalo Bwana akamuuliza, wewe unaona nini? Kwa ni jukumu lako wewe ndio ambaye ubebe maono, unataka kufanya kitu gani? Amina, amina. Watazamaji wote mnaotazama, karibuni tena kipindi hewani. Ni Sabaoth na hatima yake, na mada iliyopo mezani ni vijana na upambanaji. Hivyo karibu karibu sana, tuendelee kujumuika pamoja. Amen. Sasa kama umejiwekea malengo kama kijana kwamba unataka kuwa mtu fulani, je, uchukue hatua gani ili kuweza kufikisha hayo malengo? Ni hatua gani ambazo zinakupasa kijana uweze kuchukua? Labda tuanze na dada yangu hapa.
Hatua ya kwanza kabisa, mshirikishe Mungu, kwa sababu hakuna jambo ambalo unaliweza kulifanya wewe mwenyewe pasipo Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mshirikishe Mungu, zeni utaendelea na hayo mambo ambayo Umeyaweka, ambao umeweka kwamba anahitaji kuyafanya. Na baada ya hapo sasa ndio ile ambayo nasisitiza kwamba weka nguvu. Weka nguvu kwenye kile kitu. Kama kijana tuna vitu vingi.
Ndio.
Kama vijana tuna mambo mengi. Tunapenda vingi. Lakini vipo kama sio viwili vitatu unavyo ambavyo kabisa umeona hiki lazima. Hili lazima. Ya muda mrefu, ya muda mfupi, lakini unavyo vyote na vyote unatamani uvifikie. Kwa hiyo weka nguvu, mweke Mungu kwanza. Mungu ndio atakayeweka hayo yote. Lakini ukiomba, kumbuka kwamba maombi tu anakuambia imani pasipo matendo imefanyaje? Kwa hiyo unaomba lakini na wewe unafanya. Unaomba, unafanya, unaomba, unamtegemea Mungu na wewe unaendelea.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio, nakubaliana na dadangu hapa. Sijui una kipi cha kuongezea kuhusiana na hicho mtumishi?
Kuhusiana na kijana afanye vitu gani ili aweze kukamilisha malengo.
Ndio, ndio, ndio.
Kitu cha kwanza ambacho anapaswa kukijua, avijue viambatanishi ambavyo vinampeleka kwenye kukamilisha yale malengo alionayo, yale maono alionayo. Lakini kitu cha pili, atambue watu sahihi wa kujifunza kwao. Kuna watu ambao ni muhimu wajue kwamba hawa wananisaidia mimi kufika kule ninakokwenda. Lakini kitu cha tatu, atambue ni watu gani ambao anaweza kuambatana nao. Swala la kujifunza kwa watu ni jambo lingine, lakini swala la kuambatana na watu ni jambo lingine. Kwa hivyo lazima ajue marafiki gani anaopaswa kuambatana nao ili afikie malengo, kwa sababu ukiambatana na wezi automatically kabisa, yani wewe mwenyewe ile tabia itakuvuta tu, hata kama unasema mimi sifanyi na nini, lakini mpaka unavutiwa kutembea nao, inamaanisha kuna kitu kinazaliwa ndani yako. Lakini nimesema la tatu,
Ndio.
Lakini la nne anapaswa kujua kwamba ni kile nilichokisema mwisho na ni pale mwanzo kwamba haishi sawasawa na vile anavyotaka kuwa kesho, anavyotaka kuwa hapo baadaye. Kwa hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo anapaswa kuvizingatia.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Kwa hiyo tumeona kwamba kijana, kama unakuwa umebeba malengo yako, ni muhimu sana kuzingatia. Jambo la kwanza kufanya ni kumshirikisha Mungu, amevyosema dada yangu. Na jambo la pili, kama alivyoeleza kaka hapa, ni namna ambavyo unaangalia wanaokuzunguka. Je, kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, je, umezungukwa na watu wa namna gani? Au unataka kujifunza biashara, basi inakupasa ukae karibu na watu ambao wamefanikiwa katika biashara, wakueleze njia zao za mafanikio ni zipi. Sasa katika biashara huwa kunakuwa kuna siri nyingi. Mfano, kuna watu ambao unakuta wanategemea nguvu za giza kufanikiwa. Hao sio watu ambao inakupasa uambatane nao, hapana. Lakini wale ambao ni genuine, wamefika walipofika kwa njia zilizo sahihi kabisa za kimungu, hao inakupasa ukae chini yao ujifunze. Lakini hata ukijifunza kwa wale ambao wametumia nguvu za giza, nayo utajifunza, utapata kitu, si ndio? Utaona kabisa okay, huyu naye ametumia nguvu za giza kafika hapa, lakini anaishi maisha ya tabu. Kila wakati nampasa labda atoe kafara au vitu kama hivyo. Umeona? Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye hana furaha na amani muda wowote, yeye ni mtu wa mashaka. Umeona? Lakini unapokuwa umeambatana na watu waliokuwa sahihi, watu waliofika mbali kwa njia zilizo sahihi, watakueleza njia za kupita na wewe utafikia hatima yako kama kijana. Amen, amen. Ndio, ndugu mtazamaji na msikilizaji, kipindi hewani ni Sabaoth na hatima yake, na mada iliyopo mezani ni vijana na upambanaji. Hivyo karibu sana katika kipindi hiki. Tupo hapa katika studio za Hebron TV, katika kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya kamwe hayaruhusiwi kuharibu. Karibu, karibu sana. Ndio. Wapambanaji wenzangu, mnaendeleaje? Mko vizuri? Safi sana, safi sana. Okay. Kama kijana labda anataka kuingia katika upambanaji, ameshajiwekea malengo yake, ameshajiambatanisha na watu waliokuwa sahihi, sasa labda ana wazo la biashara, Sawa? Lakini mtu huyo anajikuta kwamba hana mtaji, afanye nini?
Yaani kitu cha kwanza, kuna sentensi niliyoizungumzia pale mwanzo, nikasema kuna msingi wa kijana kwenye swala la, yani kwenye swala la hatima yake, lakini kuna msingi wa huyo kijana mwenyewe. Yaani kuna msingi wa hatima ya kijana ya mtu, lakini pia kuna msingi wa huyo mtu mwenyewe. Jambo la kwanza kabisa, ukitenganisha kitu na msingi wake, hicho kitu hakina maisha tena. Yaani kama tulipozungumzia swala la nyumba, nyumba inahitaji msingi wake. Tukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 40 mstari wa 30, maandiko yanatuambia kwamba hata vijana watazimia, watachoka, lakini wao wamtumainio Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa kwa mbawa kama tai. Ile kupaa nini? Inamaanisha Mungu anamuinua mtu kutoka chini mavumbini na kumweka juu. Alafu anaposema watatembea kwa miguu wala hawata, yes, anasema watatembea kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho nakizungumzia hapa? Msingi wa mwanadamu ni Mungu. Yaani Mungu ndiye aliyekusudia kumuumba mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliyeenda kuomba kibali cha kuumbwa kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu anapokusudia kumuumba mwanadamu, alikusudia akiwa na kusudi juu ya huyo mwanadamu. Kwa hivyo kama Mungu alikukusudia we kusudi, inamaanisha kusudi la Mungu aliwezi kukwama. Kitu cha muhimu ambacho unapaswa kujua, uko kwenye msingi. Kama hauko kwenye msingi, kitu cha kwanza ambacho unastahili utafute ni kurejea kwenye msingi wenyewe. Yaani kitu cha kwanza unachopaswa kukifanya kwa wakati huo ni kurejea kwenye msingi wenyewe. Lakini kitu cha pili ni unaweza kuta kuna kijana ambaye labda yuko mahala anahitaji mtaji. Mwingine anakuambia mimi nimeokoka, mimi namtegemea Mungu. Kuna vitu vya namna hii. Jambo la kwanza, kuna ile nyakati na majira. Kuna majira ya Mungu. Na kunapokuwa na majira ni kama kipindi cha mtihani. Yaani ukiwa wewe unataka kwenda darasa la kwanza au la pili, unatoka la kwanza kwenda la pili, kuna majira yatakayokuruhusu wewe kwenda darasa la pili. Hauwezi ukafosi, yani utangulie majira. Lazima majira yaje ili wewe uweze kwenda. Na katikati ya majira kunakuwa na vitu ambavyo wewe unavifanya. Kuna vitu ambavyo ni wajibu wako kuvifanya. Kwa hivyo kuna kijana anamtegemea Mungu, lakini kitu pekee anachopaswa kuzingatia ni jinsi ya kuangalia upande wake, afanye nini. Ndio tuna maombi, tunaomba. Kuna kujitoa kwa Mungu kwa namna ya pengine dhabihu. Anaweza akasema labda dhabihu si pesa. Sasa mimi sina kazi, natoa wapi? Hawezi kukosa hata 2000, hawezi kukosa hata 3000, kwa sababu Mungu kitu cha kwanza haangalii pesa, haangalii wingi wa pesa, anaangalia kujidhabihu kwako, kile kitu kimekugharimu vipi. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo anaweza akatumia, lakini njia muhimu ambayo anapaswa kujua ni kwamba anapaswa kujua kuna nyakati na majira. Lakini kuna mwingine hajaokoka, ndio hivyo tumezungumzia swala la misingi, anastahili aweke msingi wake kwa Mungu ili kusudi maisha yake yapate kunyoka. Lakini kuna mwingine pengine hana mtaji na anakusudia afanye biashara fulani. Anaweza akawa pengine anakataa kazi fulani kwa sababu tu ana lengo la kuwa na biashara. Ni muhimu afike mahala ambapo anajua kwamba kuna kitu lazima kitangulie ili kingine kizaliwe. Yeah.
Yes. Kwa kama ulivyosikia kutoka kwa kaka yetu hapa, unapokuwa ni kijana una mawazo ya kufanya biashara, kukuza kitu fulani, unajua kwamba huna mtaji, wewe mwenyewe ni mtaji. Ndicho anachokisema kaka yetu kwamba Kama wewe ni kijana ambaye unamtegemea Mungu, katika kujidhabihu kwako kwa Mungu, Mungu atakuinulia watu walio sahihi, watakusaidia kwa njia moja au nyingine. Na wewe kama ni kijana ambaye hauna Mungu, na wala wewe ni kijana ambaye haujaokoka, inakupasa urudi katika msingi wa namna ambavyo ufuate njia za Mungu ili uweze unapokuwa unarudi katika uokovu na kuweka focus yako kwenye uokovu, ndivyo ambavyo Mungu ataweza kukuzingatia hata na wewe vile vile. Lakini jambo kingine ambao amesema ni kwamba kama kijana na unakuwa unataka kufanya biashara, na kama wewe ni kijana ambaye una kazi, unakataa kazi ili uweze kufanya biashara, sio mbaya, kubali kufanya ile kazi, kuajiriwa kwa kipindi fulani, kusanya mtaji wako, halafu ndipo uingie katika nini? Katika biashara. Yes. Dada yetu, si una jambo la kuchangia kuhusiana na hilo au amekwisha kuyasema yote?
Ni kwamba kama kijana ana wazo lakini ana wazo la biashara lakini hana mtaji, kwanza aongee ile wazo, aliseme kwa watu ambao wamekwisha kuinuka kwenye ile biashara, awaambie, kwa sababu kama una wazo umekaa nalo, nani anajua kwamba una wazo? Hakuna. Kwa hiyo tunapishana, una wazo lakini hakuna anayejua. Kwa hiyo ukisema tunajua, mtu anajua namna gani anaweza kukusaidia kwa kidogo, kwa ushauri, kwa maombi, lakini umeshakwisha kufanyaje? Kulisema, mtu anajua.
Sawa sawa, yes. Kwa hiyo dada anatushauri kwamba tuwe na upate mtu aliye sahihi, mtu ambaye utakayeweza kumshirikisha wazo lako na kuona kabisa mtu huyu kwa vile ni mtu sahihi, labda ataweza kunishauri kwa namna fulani, labda hata kunishauri kuhusiana na namna naweza nikapata mtaji na vitu kama hivyo, si ndio? Yes. Lakini hata mimi kuongezea kuhusiana na hilo, kama ni kijana ambaye huna mtaji halafu tayari una smartphone, mfano una smartphone tayari na unalalamika kwamba huna mtaji wa biashara, kuna njia zilizo nyingi hasa katika utandawazi uliopo sasa hivi. Njia za kupata pesa ni ziko nyingi sana. Unapokuwa ni kijana na una smartphone, kuna njia zilizo, mfano ukaingia tu online, ukaingia katika akaunti ya Instagram mfano, na ukatengeneza page na ukajiamini kabisa kwamba labda mimi nina vyombo vyenye quality iliyo kubwa. Umeona? Alafu ukatengeneza page yako pale nzuri kabisa, ukatoka ukatembea, ukaenda kwa watu wanaouza vyombo, ukaenda ukapiga picha kwenye vyombo vyao vile, alafu ukapost kwenye page yako kwamba unauza vyombo. Watu watakutafuta na wewe utaweza kutumia ile kama advantage kwako. Utaenda kuambia kwamba okay, nina vyombo hivi. Kwa hiyo mtu akihitaji, wewe utaenda kumchukulia ulipopiga picha na ukamuuzia kwa faida kidogo. Umenielewa? Kwa hiyo kuna njia zilizo nyingi ambazo unaweza kufanya biashara. Sio lazima ukae unakauka hauna hata sadaka ya kumtolea Mungu kwa sababu hujapambanua tu akili yako na kuwaza namna ya kufanya biashara. Kwa hiyo kama kijana kuna njia nyingi za kukuza mtaji wako. Unaweza kutumia njia hiyo ya mtandaoni kidogo kidogo ukajikuza, ukakusanya kusanya mpaka mwisho wa siku ukawa na kitu fulani kitakacho kusaidia kufikia malengo yako. Sawa. Wapenzi watazamaji, kipindi hewani ni Sabaoth na Hatima Yake, na mada iliyopo mezani ni vijana na upambanaji. Tupo hapa na vijana wawili wapambanaji na tunashirikiana katika kushauriana kitu kilichokuwa sahihi cha kufanya. Sasa basi, kijana huyo ili aweze kufikia malengo yake, sawa, kama mpambanaji, inampasa amtegemee nani?
Ili aweze kufikia malengo yake.
Ndio.
Naona hii ni kama inaenda kule kule, lakini inapishana kidogo.
Kule kule.
Lakini tulikwisha kusema kwamba aliyekuumba wewe ndiye aliyekuwa na kusudi na wewe. Kwa hivyo kama una kusudi, una kusudi unalotaka kulitimiza, lazima uwe na wa kukusaidia, kwa kuwa kusudi hilo si wewe uliyelianzisha. Ulilikuta, yani wewe ulilibeba tu. Yani mfano mimi nasema nataka kuwa dokta. Mimi sijatengeneza udokta. Mimi nimeukuta udokta.
Ndio.
Kwa hivyo sasa kama nimeukuta, inamaanisha kuna aliyeanzisha. Sasa aliyeanzisha ndo atakayenisaidia. Na sisi wote tunajua kabisa Mungu ndiye aliumba mbingu na nchi. Na kama yeye ndo aliumba mbingu na nchi na vitu vyote, yani pasipo kukataa, tofauti tu ni kwamba vile inakuwa watu tunatofautiana. Kuna mtu anaweza kusema mimi namtegemea Mungu. Wanadamu wote ukimuuliza habari ya Mungu lazima atakwambia namtegemea Mungu. Lakini swala la Mungu ni swala ambalo liko serious kidogo. Yaani sio kidogo, kwanza liko serious kabisa. Kwa sababu ili ujulikane kuwa wewe ni mtoto wa mahala fulani, lazima uwe umefungamana vema na mahala pale. Yaani hata nyumbani kwako kama mfano kama baba au wewe kijana ukiwa huko nyumbani kwa baba yako, yaani kuna kanuni za pale nyumbani. Unakuta kijana mwingine anashindwa kukaa nyumbani kwao kwa sababu tu baba kasema saa 2 huo umefika hapa, au baba kasema ukikaa hapa kuna vitu fulani haupaswi kuvifanya. Kwa hiyo inakushinda wewe kukaa kwa sababu umeshindwa kanuni. Kwa hivyo ukisema niko kwa Mungu, hakikisha kanuni umezishika, yani uko kwenye kanuni. Yani ule ni mfumo ambao umetengenezwa, yani huwezi kuuongopea. Kama haiko hivyo, angalia ni mfumo wa nani unatembea nao. Ule mfumo unaotembea nao, huyo mwenye mfumo ndio atakayekuwa baba yako na ndio atakayekuwa Mungu wako. Kwa hiyo ukisema mimi namtegemea Mungu, pambanua hapo. Mfumo unaotenda kazi kwenye maisha yako ni wa nani? Kama ni wa Mungu, basi ujue kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Yes. Kaka yetu anatushauri vyema kwamba kama umeamua kusema kwamba tegemeo langu mimi ni Mungu, basi tegemeo lako liwe Mungu kweli, fuata kanuni zake. Kama ni swala la fungu la 10, toa fungu la 10 kiuaminifu, si ndio? Na fungu la 10 linatakiwa litolewe lote, sio kidogo kidogo. Kwa hiyo fuata kanuni zake, kwa sababu hata wale wanaotegemea nguvu za giza nao wanafuata kanuni za nini? Za giza, kwa sababu wao wanategemea waganga wao na Mungu wao ambao ni Mungu wa giza. Kwa hiyo unakuta kama ni kafara wanazingatia kweli, kama ni sadaka kuzitoa wanazingatia kweli, hawafanyi masiara, on time, na wanakuwa na consequences kubwa ikitokea kwamba wamechelewa au vipi, huwa inakuja na madhara yaliyo makubwa. Kwa hiyo wale wako serious, kama wao wanakuwa serious na Mungu wao, kwa nini sisi tunamtegemea Mungu wa kweli tusiwe serious na Mungu wetu? Sio? Kwa hiyo yatupasa kama vijana umejiwekea malengo na unataka kumtegemea Mungu kweli, kumuishi Mungu wa kweli, basi muishi Mungu wa kweli, na Mungu wa kweli sio mdhalimu, si ndio? Unapomtegemea kweli, yeye atafungua madirisha ya mbingu na kukubariki kiukweli. Amen. Amen, amen, amen. Dada, sijui una cha kuongezea kuhusiana na hilo?
Kama ambavyo amekwisha kusema kwamba lazima tuwe tumemtegemea Mungu kweli, kwa sababu akili zetu zenyewe hatuwezi kufika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama wanadamu tu unapokaa kuna vitu tu wenyewe, yani unafika wewe mwenyewe unachoka. Yaani wewe mwenyewe unaona hapa kabisa siwezi. Lakini Mungu anatengeneza upya, unarudi kwenye hali yako.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kama ambavyo amesema kwamba tumtegemee Mungu kweli kweli.
Sawa sawa. Mungu kweli. Amina, amina. Na nashukuru kwa mchango wenu wa mawazo. Kwa kweli ni kitu ambacho kitawajenga hata vijana wanaotazama, na sio vijana tu, hata walio wengi wanaotazama, kama ni watu wazima wanatazama vile vile, hata ni wazee watajifunza yaliyo mengi. Kwa Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Ndio tupo hapa Hebron TV. Mahala petu ni mahala ambapo shetani haruhusiwi kuharibu. Amen. Hapa ni Hebron TV, kanisa ni ENCC Mji wa Bwana, na tupo hapa Mbezi kwa Msuguri tukiwa na vijana wapambanaji hapa tukijadili mada za upambanaji na maisha. Amen. Hivi ni sawa unapomwona kijana mwenzako anafanikiwa halafu ukamwonea wivu? Je, ni kitu kilichokuwa sahihi?
Yaani kuna kitu ambacho huwezi kukiepuka hapo. Yaani ukiona mtu anamuonea mtu wivu, inamaanisha ndani yake no, yani hakuna chochote anachokiona kwa ajili yake. Kwa hiyo moja kwa moja anaona amefeli. Unajua kinachowafanya watu waanze kuwaonea wengine wivu ni kwa sababu hawana matumaini kwenye chochote. Wao wanajiona wamefeli.
Ndio sababu sisi tumekuwa kwenye mazingira fulani hivi ambayo tumekuwa na wazee. Sasa kwenye eneo letu tulilokulia kuna namna ambavyo mtu alikuwa akifanikiwa, yani kama kuna kijana labda ameenda kwa miaka 5, labda ameenda kwenye masuala ya upambanaji na nini, akarudi amefanikiwa kwa sehemu, automatically kabisa kuna namna ambavyo wazee wanaanza kuwaza vingine, watasema nini na nini. Lakini kwa nini wanawaza vile? Ni kwa sababu wao wameshindwa. Na sasa wanajaribu kujiuliza kwamba inamaanisha huyu amepambana kwa njia zetu zile, sisi tumepita njia zote. Wanaamini kwenye njia zote, kwa sababu ni kweli kabisa. Kama mwingine utakuta kama kuamka asubuhi ameamka sana, aliambiwa si ulale usiku sana, ameamka analala usiku sana. Mwingine anaambiwa kwamba yani muda wa kupumzika hivi, amepewa maelekezo mengi. Lakini siri iko kwenye kile kinacho kuinua. Ndio maana wenyewe wanakimbilia kusema kwamba huyu itakuwa kiamini shetani anaweza kumfanikisha mtu. Hilo ni sawa, lakini kinachoamuliwa pale ni kwamba inabidi wewe ujue haupaswi kumuonea mtu wivu. Na ukiona unamuonea mtu wivu, yani anza kupambana na hiyo issue. Hiyo issue itakufanya uwe maskini. Yani hauwezi enda mahala, yani huwezi enda mahala. Na hutomuonea tu huyo, utaonea wengi. Sijui nini na nini na nini na nini, lakini ni muhimu sana uwe mtu ambaye unatazama yale ya kwako. Unajua mtu ukiwa una mambo yako, automatically tu unakuwa busy na mambo yako, utaanza kumwaza nani? Kwa hiyo ile kukosa kazi, ile kukosa vision inamfanya mtu aanze kujaji jaji kwamba ikafanikiwa vipi bana sisi, lakini kuna vitu huyu amefanya. Wewe hebu jaribu kutafuta kwamba amefanya nini. Na unapotafuta chunguza kwamba vinakufaa, kwa maana si kila kitu kinakufaa. Kwa maana unaweza ukaingia ukakuta kumbe ana mateso kuliko wewe. Sasa unaonea wivu kitu ambacho yani ufahamu kwamba chenyewe kina madhara gani.
Ufahamu.
Kwa hiyo ni muhimu sana, yani usimuonee mtu wivu. Yani wewe mtazame hivyo, lakini wewe focus kwenye cha kwako. Yani ambacho mimi naweza nikashauri, ukiona mtu anainuka hakutia hasira, upambane na wewe uinuke.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo kaka yetu anatushauri hapa, Mr. Kichwa Ngurumo anatuambia kwamba yatupasa kuwa na wivu wa maendeleo, si ndio? Yeah. Kwa hiyo sio unamwonea wivu kwa kwamba unataka kuwa yeye, kwa sababu haujui anapitia nini, lakini uwe na wivu wa maendeleo kwamba awe mtu anakuinspire, kama kafika mbali basi na wewe unaweza kufanya nini? Kufika mbali. Ndio dada yetu. Ni sawa?
Nami nataka kusema hivyo hivyo kwamba kuna wivu wa aina mbili.
Ndio.
Kuna wivu ambao tunaweza tukasema kwamba mtu anaona wivu, lakini kuna wivu wa maendeleo.
Ndio.
Amefikaje? Ukamwomba ushauri ukafika. Lakini sio, kuna ule wivu ambao unamuona kabisa huyu mtu ana wivu, hata akipita anatamani aku. Sasa unajiuliza nini shida?
Shida iko wapi? Sawa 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 sawa. Yes. Nashukuru sana, nashukuru sana. Sasa je, hizi changamoto mfano zinapokuwa zinatokea katika upambanaji, sawa? Kama kijana mpambanaji, inabidi hizi changamoto uzichukuliaje? Je, ni adui yako anajaribu kukuzuia, au hizi changamoto ni kama rafiki wa kukupeleka kwenye hatima yako? Na nini cha kusema kuhusu hili?
Kwanza changamoto ni mtaji. Yaani changamoto ni mtaji kwa sababu pasipo kuwa na changamoto, yani unajua hata shuleni kwa nini wameweka mitihani?
Ndio.
Yaani pasipo mitihani hauwezi kuwa strong, kwa sababu inapotokea kipindi cha mtihani shuleni, wanafunzi yani ndio muda ambao wanadumbukiza miguu kwenye maji ili wasome.
Sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto inakufanya wewe focus sana, yani ili kuiepuka ile changamoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokutana na changamoto usichukulie kama rafiki, wala usichukulie kama adui, ila jua tu kwamba hapa ni mahala ambapo pananisaidia mimi kwenda kufikia. Kwa sababu mfano hata wamama wajawazito, wamama wajawazito ili wajifungue lazima wapitie utungu. Yaani ule utungu ule ndio unawafanya wajifungue. Kwa hiyo changamoto ikija inakusudia kuzaa chema.
Sawa sawa.
Bila changamoto wewe huwezi kupambana, yani huwezi kupambana. Lazima ufight. Hakuna ushindi pasipo kupambana. Na kupambana inamaanisha ni changamoto imekuja unapambana nayo. Mfano tunaona wale wanapiga nani pale nani kwenye ndondi ya.
Ndondi. Ndio, ndio.
Sasa mimi nilikuwa napenda sana kuwafuatilia wale.
Aha,
Napenda sana, yani kwa napenda sana.
Ndio.
Lakini hata sasa hivi bado nafuatilia. Sasa ila nimepunguza kidogo. Sasa kinachotokea ni kwamba nini? Wale pale wanapambania ushindi. Ile ni changamoto kwamba uko na mtu pale anakuletea nzito nzito nzito, lakini wewe unajua kabisa hapa mimi nachotaka ni nini?
Ndio. Nzito nzito, ndio.
Ni ushindi. Hauwezi kuikimbia wala hauwezi kumchukia.
Ndio.
Maana wale watu wangekuwa wanamchukia, wangeacha hata kuja kwenye nini?
Kwenye hayo matamasha.
Yeah. Na sasa kama ungeacha, ushindi ungepatikanaje?
Kwa kweli.
Hata darasani mtihani unapokuja unakusudia kukuvusha darasa. Ila sasa changamoto ni kwamba watu ukishindwa ule mtihani unakupiga, unakurudisha nyuma tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo issue sio changamoto, ila issue unapambanaje na changamoto. Yeah.
Sawa sawa. Ndio dada yangu, nakusikiliza.
Changamoto zinapokuja kwenye maisha yetu hatuzichukuli kama adui, na kama alivyosema kwamba hatuzichukuli kama rafiki, lakini tunachukulia kwamba ni njia mojawapo ya kujifunza, kwamba unaangalia nimekosea wapi hapo changamoto inapokuja, kwa sababu kuna changamoto nyingine sio kwamba zinakuja tu, zina sababu.
Ndio.
Yaani kama wewe hujazichochea basi tunaweza tukasema, lakini kuna changamoto ambazo zinakuja kwa wewe.
Na sababu.
Kwa wewe vijana tunaelewa. Au kuna muda mwingine unaweza kuna kitu umekifanya kikakuletea shida. Kwa hiyo unakaa unajiuliza wapi nimekosea, hii changamoto imetokea tokeaje? Utakapoona kwamba haikuwa na mpenyo kwamba ilipitia kwa sababu gani, ndio ambapo sasa unaweza kuendelea. Lakini kama kuna sababu basi unatengeneza ile sababu uiondoe ili uendelee na vitu vingine.
Okay, nashukuru sana, nashukuru sana. Je, ni sawa kwa kijana kukata tamaa anapokuwa anaona kwamba hafikii yale malengo yake?
Kukata tamaa kwa kijana.
Kwanza mimi nasema kwanza, ukikata tamaa umekufa, umejua we mwenyewe. Hutakiwi kukata tamaa. Kwa sababu unakataje tamaa wakati Mungu bado yupo? Yaani we mwenyewe ukae tu ujiulize kwamba okay, kama hiki nilitamani kukifanya kikashindikana, sawa, lakini huwezi ukasema nimekata tamaa,
Kwamba umeshindwa, umelala kabisa chali.
nimeshindwa kabisa.
Ndio.
Yaani ukikata tamaa umekufa wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe pambana. Mambo ya kukata tamaa hayo,
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu tunaona vingi. Tunaona hata wachezaji wa timu za mpira wanafungwa na wanafungwa tena, lakini wapo huko huko. Sasa wewe unakataje tamaa mwenye Mungu kabisa?
Inakuwa haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri.
Ndio, ndio. Ndio kakaangu, unasemaje kuhusu hilo?
Yeah, niongee kwa kifupi kwa sababu ya muda.
Ndio, ndio.
Kwanza kitu cha muhimu kabisa, na inabidi ujue kwamba Mungu wetu hanaga mwisho. Kwa hivyo kama Mungu hana mwisho, inamaanisha na mimi sina mwisho. Sasa likija jambo linaloniambia mimi nimefika mwisho, hilo jambo linatoka kwa nani? Ni mfumo wa nani huko hivyo? Huo sio mfumo wa Mungu, ni mfumo wa shetani. Shetani ana majira ya kukoma kwake. Ndio maana tunaambiwa kwamba mwisho wake ni nini? Ni jehanamu. Kwa hivyo ndio mwisho wake. Kwa hiyo ana mwisho, ila Mungu hana mwisho. Kwa hivyo ukijua kabisa Mungu hana mwisho, ni muhimu sana ujue kabisa changamoto zisikukatishe tamaa.
Amina, amina, amina. Yes, yes. Tumeshauriwa hapa kwamba changamoto zitakuja, hivyo changamoto ni ngazi ya kukupeleka katika hatima yako. Na jambo lingine ni kwamba usikubali kufanya nini? Kukata tamaa. Kwa sababu dada alivyosema, kata tamaa ni kama umekufa, hautafikia katika yale malengo yako. Hivyo kijana, elewa kwamba changamoto zitakuja, na wewe kama kijana inakupasa upige hatua, upambane mpaka uweze kufikia hayo malengo yako. Na swali la mwisho, watumishi wa Bwana, ili kijana aweze kufikia malengo yake, ni vitu gani nampasa kijana huyo aviepuke kuvifanya, aachane na vitu gani?
Yaani cha msingi ni kwamba unapojua mimi ni dokta, nataka kuja kuwa dokta, wakati wa shule huwezi kukaa mtaani alafu ukasema nataka kufikia malengo. Kwa hiyo ujue kitu sahihi muhimu cha kufanya. Ujue ni wapi sipaswi kuwepo. Mfano nataka kutengeneza familia bora, alafu unakaa kilabuni ili unywe pombe. Automatically kabisa we mwenyewe ndio utakuwa umekuwa kitu kisicho bora, kwa sababu utalala mtaroni, Ukifika nyumbani utatukana. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo we mwenyewe akili yako tu inakwambia kabisa hapa mimi inabidi nikiache hiki, nikiache hiki. Huwezi kutembea na wezi, huwezi kutembea na nani afu ukasema unataka kutimiza malengo, eti unataka kuja kuwa sui nani mtu ambaye ni mwaminifu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa sawa.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo tunachojifunza hapa kwamba inakupasa uweke focus yako na inakupasa vitu ambavyo niseme vitu ambavyo ni haramu, vitu ambavyo unaona kabisa vitu hivi vitakukwamisha usifike katika malengo yako, inakupasa uviache kabisa. Na dada, si una kipi cha kuongezea kuhusiana na hilo?
Kama kijana wa kike ama wa kiume, kitu kinachotuferisha pakubwa, marafiki, makundi, smartphone.
Ndio.
Hatusemi kwamba tuziache, lakini tumia kwa akili.
Ndio. Tumia kwa akili.
Yes.
Yes. Ndio. Ndugu mtazamaji, kipindi kilichokuwa tunakitazama hapa sote ni kipindi cha Sabaoth na Hatima Yake, na niwashukuru sana vijana waliofika katika kipindi hiki kuchangiana mawazo. Naamini amewajenga walio wengi. Hivyo nawashukuru sana watumishi wa Mungu, Mr. Kichwangurumo pamoja na dada yangu dada Muyeni Steven. Tunashukuru sana, Mungu awabariki sana sana sana. Ndugu watazamaji, kipindi hewani ndiyo kimefikia tamati, kipindi cha vijana Sabaoth na Hatima Yake, na mada iliyokuwa mezani ilikuwa ni vijana na upambanaji. Tumefikia tamati na naamini kwamba kipindi hiki kimekubariki sana. Hivyo Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. Kipindi kijacho kitakuwa chema zaidi. Shalom.